Wasimamizi watatu wakuu wa kampuni ya kutengeneza jibini ya Brown's iliyo Tigoni, kaunti ya Kiambu wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kufuatia madai ya kuwadhalilisha wafanyikazi wa kike katika kampuni hiyo. Watatu hao wanadaiwa kuwalazimisha wanawake hao kuvua nguo wakati wakitaka kujua ni nani kati yao alikuwa kwenye hedhi, baada ya sodo iliyotumika kupatikana kwenye mazingira yake. Brenda Wanga ana maelezo zaidi.
Kina mama wanapopitia haya maneno lazima waheshimiwe. Kwa hivyo tuko hapa kudemonstrate ya kwamba
Hali ya utulivu iliyoko mjini Tigoni ilivunjwa na maandamano ya wanaharakati wa afya ya hedhi kufuatia yaliyojiri hapa siku ya Jumanne.
Kwa sababu yeye ameajiriwa asivutwe kazi, anaona.
Wafanyikazi wa kike katika kampuni ya Brown's Cheese Company walilazimishwa kuvua nguo na baadhi ya wasimamizi wa kampuni hiyo na kudhalilishwa. Kisa na maana,
Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliwe kama wako na hedhi.
wafanyikazi hao ambao hawakutaka kutambuliwa wanasema meneja wa usawa wa bidhaa aliwataka wakusanyike katika chumba cha mikutano na kisha kuwaamuru kuvua nguo zao za ndani ili kujua nani miongoni mwa wale waliokuwa kazini alitupa sodo. Wasimamizi watatu wakuu waliohusika katika tukio hilo wamekamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani siku ya Ijumaa.
This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation.
Kosa watashtakiwa nayo ni indecent act ambayo ni makosa ya sexual offenses,
Kwenye taarifa zaidi, kampuni hiyo ya Browns inasema tukio hilo sio taswira halisi ya mazingira ya kazi katika kampuni hiyo, mbali na kuahidi kufanya uchunguzi kuhusu yaliyojiri.
All individuals involved have been suspended pending the company's investigation.
Tukio hilo limeshutumiwa vikali na viongozi wa kike.
Chukuliwe hatua na hatua kali ambayo itakuwa lesson kwa watu wale wengine. Hata ikiwezekana walipe hawa mama fidia ya kuwafanyia madharau.
Polisi wakisema taarifa kutoka kwa baadhi ya wafanyikazi wa kampuni ya Brown Cheese inaonyesha kuwa hili siyo tukio la kwanza la aina hii.
na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi.
Polisi wamesema uchunguzi kuhusu yaliyojiri unaendelea. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.